Kwa kuanzia kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Singida, mama yetu Dr. Rehema Nchimbi. Fursa hii au shughuli hii tuliitegemea muda mrefu. Nadhani ilikuwa katika mipango. Kutangaza fursa zilizoko katika mkoa wetu wa Singida kwetu inatupa fursa wananchi wote. Maana yake inaeleza nini ambacho tunafanya katika mkoa wetu. Kwa kupitia haya maonyesho, lakini kupitia leo uzinduzi wa mwongozo huu wa uwekezaji katika mkoa wetu wa Singida utafungua fursa nyingi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kama wana Singida wote, sisi kama wabunge tuhakikishe kwamba tunatumia fursa hii kutangaza fursa ambazo tutaletewa leo. Ninaamini kwamba kitabu hichi kitakuwa ni mwongozo, kitaeleza mambo yote ikiwemo bidhaa hizi za nyuki. Na kwa kweli katika mkoa wa Singida tunayo miti ambayo ni ya asili yenye mambo mengi ambayo kwa hakika inakusanywa kwenye kazi anayoifanya ndugu yetu Kiemi, rais wa nyuki. Kwa hiyo ninamtakia kila laheri. Naambiwa unagombea sawa wa Afrika. Basi tunakutakia kila laheri, lakini kupitia hili leo unatuonyesha mfano wa kweli. Lakini nimeombe tu wananchi, tuna misitu kila mahali. Basi tutumie nafasi hii kuwaona wataalamu kama hawa, kwa sababu leo asali kilo moja ni shilingi 10,000 tu wastani. Je, ukiwa tu una mizinga yako mitano tu inatosha wewe kufanya kila mwaka unapata fedha. Lakini zaidi ya hapo hahitaji pembejeo, hahitaji kitu cha kuongezea. Ni nyuki mwenyewe anakuletea kila kitu, unaenda unapata fedha. Itapunguza umaskini, mkoa wetu utapanda. Kwa kupitia ile ambayo Mheshimiwa Rais anasema tuwe matajiri, basi tuwe matajiri kupitia rasilimali tulizonazo maeneo yetu, na hasa vijana wetu wa Singida wazione zile fursa kwenye kilimo, lakini kilimo hichi kinazaa mambo kama nyuki na kadhalika na kadhalika.
Hii ni Bazo TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata matukio yote.